Yo, yo, yo. So guys, welcome back again to this amazing beautiful channel. If you're new here, like the video, subscribe, and remember to turn on the notification bell for more videos. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support, and if you're new subscriber, welcome and feel at home. This is more positivity and good vibes. So guys, tunaanza na congratulations guys. Niliwaambia tukikaa kama mnasikia hii side congratulations, mnasikia hii guys, oh deals, oh you may win, oh this and that, and hiyo tu inakuja tu kwa ina happen kwa watu wetu ambao Obinna demo Facebook. So guys, congratulations to Oga Obinna. Finally guys, mnajua that kuna song ambayo ametoa inajiita Kelly Tukaseo by Oga Obinna. Kama bado hujawatch na go watch, share to your friends wa watch and all that. Tulisema kwa hii channel tuna deal tuna support peke yake, and that is what we are doing right now. So kama huja watch the song inaitwa Kelly Tukaseo by Oga Obinna and I watch, hata kama uradi kitu, just watch play ifike mwisho. Hiyo ndio ile support tunahitaji. So right now it's 4 days right now and the song iko over 150k views, and yeah, the progress is, wenye walikuwa wanakuja na negativities, the song inafanya vizuri sana. You guys, si niliwaambia that Obinna alishaisema kwa show yake that yeye hufanyanga nyimbo tu kama ile kitu ya unafanyanga ya kujifurahisha tu, like vile unakaanga unasema, "Ah, wacha leo niende nikaswim, wacha leo nikafanya hivi." Same case to Obinna. So akifanya wimbo lazima ita trend na lazima watu wataongea, wengine watamwambia si msanii, but all in all anazidi kuwin. Yeah. So hata mkiona vitu zake zina, yani ana win sana, ni ile maombi ma haters wanamwambia na God anabadilisha, ana exchange. Unamtakia mabaya? Hapana, hii tunaleta kwake. Yes, so niliwaambia kama uko pale na wewe ni hater and au watu wawili wapendange mazuri, just change. Change. Hiyo si poa kuchukia watu and all that. It's not good. So kimbieni muone the song. Yes, na bado tunajua kuna zingine zinakuja. Tulisema kwa channel it's all about support, na Obinna sio wimbo ya kwanza ametoa. Ametoa mingi akiwa na Bebii na zote zimehit. Right now niliona tu mafans wanataka sasa ingine na Bebii na Obinna, na najua hiyo itakuja tu. Na itakuwa like a surprise. You know how watu ni watu wamejaa na ma surprises and all that. Unakaa hivi unashtukia, acha. New song. Unakaa hivi unashtukia, aya. New deal, acha. Ameenda huku. Vitu kama hizo. Hao watu yani God anawa bless, na tulisema yani their stars zinaendelea kushine kabisa. Hazizimi vile watu walikuwa wanasema wataisha, vile wameacha kufanya sijui kazi pamoja wataisha. No. Oh, vile Bebii sijui ame fire manager wake, ndio sasa downfall yake itakuja vizuri. Guys, who told you? Right now let me tell you the management yenye iko sahi kwa Bebii, a tight one and ambayo inafanya the brand ina grow haraka sana, vizuri sana. Ai, watu wa management ya Bebii inafaa ipewe flowers. Tukianzia kwa Eddie, tuende kwa Omar and the others. Ai, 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 ai. Those people are really doing an amazing job. Hata huyu msichana mwenyewe huongea, yeye husema. It's good. And I'm happy nikiona kila kitu ikisonga vizuri. Yani namuombeanga tu mazuri. Me from day one, sijaongea kitu mbaya about these two people, because the first day niliwaona tu pamoja. Niliwakufianga hivyo hivyo. And I love them and I'll keep on supporting them. Hata mkuja mnitusi, haitazaa anything, haitazaa matunda. Yeah, negativity doesn't pay. So you guys change. Au watabaki kuwin, watabaki kila time wako on top. Kwani right now ni kina nani wako, yani the talk of the town right now? Mtu akifanya kitu inaenda. Si mlikuwa mnasema that hamtakuwa mna watch show za Obinna? Right now Zabe it's doing Great. Yani Zabe ni kama tu weekly show. Ina perform mengi vizuri sana. Watu hupenda. Kartelo akishikana na Obinna ni kama tu vile Bebii na Obinna walikuwa wanafanya. Sana shinanga wenye walikuwa wanasema wata watch. They are the same same people wenye wana watching pale ndo watafute vitu za kuandika negative pale. But hamtaipata nafasi. Hao watu hawataiwacha hivyo mpumue. Watazidi kuwa confused, watazidi kuwafanya yani mnapumua kila saa. Si mnataka waishe? Tuendelee kuona, tungoje, let's wait. Yeah. Tungoje tuone wakiisha. Hawaishi. Hiyo kitu haiwezi happen soon. Tangoja sana, mpewe soda mkunywe. Yeah, 'cause najua God is in control of everything. Na Mungu haachingi mtu wake. Mungu amwache mja wake. That's what I know about the word of God. Yeah. Hiyo song mnaiona aje? Tukienda the other side, Bebii na yeye na Deals ndo huyo kwa event akosi every now and then. But wewe uko pale ukitafutilia sijui vile amevaa and all that. Hajamachisha, hajampost kwa Father's Day, sijui Father's Day. Haja attend sijui what, what, you know. All sorts of things. Hey, mambo ni mingi sana. A lot is happening. But we are happy that hao watu wanaweza kuconquer kila kitu yenye na come across them. Ikuwe ni negativity, ikuwe ni madramas like zile za juzi juzi, na before hii ya juzi kulikuwa na ingine. And Obinna akaconquer everything. So, mnatarajia kitu mbaya iwahappen or waishe, guys. It's not happening and it will never happen to them. Labda mtu mwingine, but si wao. Yes, na mkikuja mkuja mnipige mawe jameni, siogopi. Ama nyinyi mnafikiriaje? Let me know what you think. Drop your opinions there. Do you think hivyo watu wanashindanga kusema oh, wanaisha, oh, time inakuja? Do you think it happened? As for me, it's a no. Yes. So let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, share, and turn on the notification bell for more videos. And guys, I love you. Road to 7K subscribers.